Kikao kimemalizika, labda tu kwa kifupi tuelezee majadiliano yalikuwaje na mambo gani ya msingi mmekubaliana kwenye kikao hicho.
Jambo la kwanza la msingi ni kwamba ni ushirikishwaji wa wenyeviti wa ligi kuu, kwa sababu wao ndio wenye mpira. Kwa hiyo imekuwa ni jambo jema kwamba ni utaratibu mzuri kwamba kila msimu haujaanza tutapitia hasa sehemu muhimu ni kanuni. Hilo ndio jambo msingi, ndilo jambo ambalo linaendesha ligi. Kwa hiyo nadhani ni utaratibu ambao uendelee, na kikubwa zaidi ni kwamba ushiriki na mawasilisho yamekuwa ni ya wazi. Kwa maeneo ambayo yanatugusa tumechukua muda mrefu zaidi kuyajadili na kuwatolea ufafanuzi, na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru sana CEO kwa sababu pamoja na mwenyekiti, kwa sababu imeonekana yale maeneo walikuwa ishafanyia kazi pamoja na management yote. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kikao kimekuwa ni kizuri, kimejenga, tuna imani kwamba ligi inayokuja basi jambo jema.
Msimu ujao wadau wa mpira wa miguu watarajie kuiona Yanga ya aina gani sasa tofauti na msimu uliopita?
Sisi kila mwaka unajua kutengeneza timu, mimi ni mwalimu, nimefundisha mpira miaka 42 sasa, ni kwamba huwezi kujenga timu kwa msimu mmoja hata kama una mastaa. Kwa hiyo na imani kwamba mwaka huu itakuwa tofauti na mwaka jana, na ndio sababu hata aina ya usajili ambao tumefanya sasa hatutakuwa na watu wengi, lakini watu ambao wanakuja kuziba mapengo. Kwa hiyo na imani matokeo ya uwekezaji wa miaka miwili mwaka huu sasa utaanza kuonekana.
Sasa mnakwenda kushiriki michuano ya kimataifa kwa maana ya ligi ya mabingwa Afrika. Jambo hili kwenye klabu ya Yanga mmeanza kulijadili kwa namna gani na mnaenda kuliingia vipi?
Tuliamua kabla hata ligi haijaisha kwamba lazima tuingie kwenye Club Championship na sio kombe la washindi. Kwa hiyo ile azima imefikiwa, na baada ya kufikia hilo tumekaa na benchi la ufundi kwamba okay, tunakoelekea sasa lazima tubadilishe au tuboreshe kikosi chetu. Na sio kuboresha tu, unamsajili mchezaji ambaye tayari ana exposure ya yale mashindano. Kwa hiyo tuna imani wale wote ambao wamekuja wapya watakuja kuwa kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo kutokana na mabadiliko sana ya uchezaji. Kwa hiyo tumesajili timu kulingana na mashindano ambayo tunakwenda. Kwa hiyo tuko tayari. Kubwa tu tuombee kwamba tupate muda wa kutosha maandalizi, kwa sababu ni leo tunazungumzia tarehe 3, tarehe 9, 10 mechi zinaanza. Lakini tuna imani kwa usajili ambao tumeufanya, tunategemea tuwe na pre-season sasa hivi kwa mapumziko, lakini katikati baada ya mwisho wa CECAFA hii tutakuwa na michezo ya majaribio, tunaangalia kama tufanye kambi ndani au nje ya nchi. Kwa hiyo haya ndio maandalizi ambayo tunakwenda nayo.
Kupitia Ligi Kuu TV ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, ni nafasi yako sasa kueleza wana Yanga ujumbe wako wote kwao.
Kwa wanayanga ni kwamba tuwe wavumilivu, na kujenga timu sio jambo jepesi, na kujenga timu pia ni gharama. Kwa la kwanza muhimu watoe ushirikiano. Watoe ushirikiano kwa wachezaji, kwa benchi la ufundi, kwa uongozi. Kutapokuwa kuna mazingira salama, hakuna vurugu, ina maana hata uongozi unafanya kazi zao kwa mpangilio. Kwa hiyo ombi la kwanza ni wawe supportive na klabu yao, wawe supportive na uongozi, na mchezaji anapokuwa amekosea uwanjani wachukue jukumu la kumsupport. Kwa hiyo kikubwa ni naomba umoja, kwa sababu umoja ni ushindi. Kwa hiyo na imani kwamba kama wanayanga watatulia, watasupport timu yao na uongozi utafanya kazi yake vizuri, sisi tutafanya vizuri.
Asante mwenyekiti.
Asante sana.